Assalam alaikum. Assalam alaikum kwa mara nyingine tena watazamaji wa Bongo Headlines, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenzangu wa Kristo, nipo hapa na Captain Kizinga kwa ajili ya kuzungumza michezo, kuzungumza Mawata player ambao wameshuka pale Jangwani saa 5 usiku, muda wa kuamkia usiku wa kuamkia siku ya leo ndio Mawata player wametambulishwa. Engineer Hersi ya kuacha kutambulisha tu pamoja na saini zao jana ndo walizitia katika hafla ile ambayo ilifanyika mbele ya vyombo vya habari. Mambo vipi Captain Kizinga? Assalam alaikum.
Wa alaikum salam, kwa hisani ya Sheikh Ibrahim Toure.
Kwa hisani
Ya Sheikh Ibrahim Toure.
Mbona ni what a player.
What a player. What a player. Yaani jana kama kuna siku nimefurahi sana sana ni siku ya jana. Siku ya jana kiukweli tumefurahi na nilisema sitaweza kulala, maana mimi ni miongoni mwa wale viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao usingizi huwa unanichukua mapema. Lakini niliweza kuchukua beseni la maji bwana, na ikaandaliwa barafu ikatiwa mule, basi mimi nikaweka miguu yangu pale kwa lengo la kukaa mpaka saa 5 kwa ajili ya kumsikiliza president anazungumza nini na anamtambulisha nani. Niliamini President Engineer Hersi kumtambulisha mchezaji yeye kwa mikono yake ni what a player.
What a player.
Na nikwambie tu, kama mchezaji amekuwa na mchango wa goli 25 huko alikotoka kwenye nchi zilizoendelea za mpira, basi Sheikh Ibrahim Toure anakuja kuwa imamu wa mabeki wa hapa Tanzania.
Yaani atawaswalisha.
Atawapeleka lesi hawa mabeki wenu wenye mablichi blichi hawa. Ah, what a player. Tumepata mtu kweli kweli. Ana uwezo wa kufunga kutokea kushoto, ana uwezo wa kufunga kutokea kulia. Anapiga kulia, anapiga kushoto. What a player. Bonge moja la striker. Yaani huyu striker mimi namuona kama Anelka. Unakumbuka kipindi cha Nelson Anelka, nani anaitwa nani? Anelka yule wa Ufaransa. Yaani yupo kama Anelka. Atakwenda kutupia kamba kweli kweli. Mimi nakwambia kwenye ligi yetu hii anaweza kafikisha hata goli 50.
Hem, tuwaze kwa pamoja Captain Kizinga. Hivi kweli mchezaji acheze ligi za huko Ufaransa halafu haje Tanzania? Mali ipo kweli? Shughuli ipo?
Acha kuwaza ndugu yangu. Acha kuwaza. Waza kwamba Gharibu GSM ana mpango gani na ligi yetu kutuletea watu kama hawa. Mchezaji wa gharama sana, anamtoa katika nchi za watu ambao wanaendelea kimpira, anamtoa katika nchi ya Ufaransa, anamleta katika ligi ya Tanzania. Maana yake ni nini? Kwamba tunao wawekezaji sasa wameamua kulisogeza soka letu mbele. Maana yake kutuletea wachezaji wa quality ya juu kama wale. Maana yake ni kwamba dhamira yake ni kuifikisha Yanga mbali sana. Na tayari nimeshapata taarifa kwamba dhamira ya Engineer Hersi, dhamira ya GSM ni kuhakikisha Yanga hii inakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Na kwa usajili ambao umefanyika jana, maana yake moja kwa moja ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika Young Africans tunauleta. Tutakwenda kumkabidhi Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, kombe la klabu bingwa barani Afrika hili hapa. GSM ametia fedha. Yaani kwa mchezaji kama yule ambaye amemaliza huko na mchango wa goli 25 unamleta katika ligi yetu hii, maana yake atakuja kufikisha goli hata 50. Mimi nakwambia tarehe 12 mabeki wenu mnaongoza ongoza, mnaongeza ongeza mabeki wenye bleach hao. Mimi nakwambia kuna beki atalambishwa mchanga, mtamkuta Muhimbili kule.
Mnatule striker huku wanatule beki Ismail.
Huyo mtakwenda yani nikwambie kitu kimoja. Beki wa Simba Ismail Toure, kama mafunzo wanayoyapata marefari yaliyoanzishwa na TFF toka juzi, kama watakwenda kufanya kutenda haki, mimi nakuhakikishia Ismail Toure atasababishwa kupata kadi nyekundu na Ismail Toure atasababisha penati kwa Sheikh Ibrahim Toure. What a player. Nakuhakikishia, I swear nakwambia. Kwa beki yule, wewe, tumepata jitu lile baba.
Jitu na nusu.
Jitu, nchi mbalimbali zinaipongeza Tanzania kwa kumpata mtu kama yule, what a player.
Kwa upande wa yule MVP kutoka Zambia pale, Albert Kangwanda.
Albert Kangwanda, kwa macho ya wengi ambao walikuwa hawafuatilii michuano iliyofanyika pale Amani, nafikiri kama sio Amani basi ni Chamazi, itakuwa mmesahau kidogo. Kawaulize Azam FC. Azam FC wanamfahamu vizuri Kangwanda. Kwa wale walioshuhudia Azam FC akicheza na timu waliokuwa wanacheza Kangwanda, wanamfahamu. Beki wa Azam FC mpaka leo nyonga haiko sawa.
Kwa ajili ya Kangwanda.
Kangwanda alimpiga chenga moja akakaa chini. Kangwanda anaenda kufunga goli. What a player. Nendeni mkafuatilie. MVP kweli. Moja kati ya mchezaji bora kabisa tumepata. Ndio maana nakwambia hasira za Engineer Hersi pamoja na Gharibu ni mara baada ya sisi kuikosa nafasi ya hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa. Gharibu amedhamiria kweli kweli kuhakikisha Young Africans inatoka kwenye level ya kawaida na kwenda kwenye nafasi za juu zaidi. Mimi nakwambia huu msimu wa klabu bingwa ukimalizika, Young Africans itasogea mpaka hatua na nafasi kubwa za juu kwenye timu bora barani Afrika. Itakwenda kusogea. Kwa hiyo nikuhakikishie na nikutoe hofu, Young Africans tumepata wachezaji wazuri kweli kweli. Kangwanda ni mchezaji mzuri bora kabisa, amewafanya vibaya Azam FC, wanamjua vizuri. Kwa hiyo bado hizi timu zingine zitakwenda kufanywa vibaya sana na yule bwana.
Hussein Zakwani naye pia ni Young Africans, bonge moja la winga kwa mimi nilivyoshuhudia kwenye baadhi ya clip, lakini sijui ni what a player kwenye ligi yetu.
Umeshasema bonge moja la winga. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa, ni mchezaji ambaye Hersi amemtoa mbali. She, tunamzungumzia mchezaji ambaye ametoka kwenye akademi ya wapi? Ya Marseille Ufaransa. Yaani mchezaji ambaye amefunzwa mafunzo yake kwenye akademi Ufaransa ya Marseille, timu kubwa, anakuja Young Africans.
Vyuma vya Ufaransa ni viwili pale ambao vimepata makuzi yake ya Ufaransa huko ya mpira.
Mchezaji ambaye amepata mafunzo kwenye shule academy ya Marseille Ufaransa anakuja kuchezea Young Africans. Ni wazi GSM ametia fedha nyingi, na GSM atakwenda kuwafundisha wawekezaji wengine kwamba mnahitaji kufanya usajili. Leo hii kuna watu walikuwa wanabeza usajili wa ndani, lakini hawakujua kwamba ule usajili wa ndani ilikuwa kama utangulizi wa pambano la ngumi.
Ya ndogo
Sasa leo wanakuja mawata player, dadadeki hao. Mchezaji anatoka Marseille Ufaransa kwenye academy anakuja Tanzania. Mimi nakuhakikishia klabu bingwa barani Afrika ya kwetu.
Young Africa.
Yes. Kwani haiwezekani?
Kwa mimi inawezekana.
Wao wameweza, wana nini? Sisi tushindwe, tuna nini? Kikubwa maandalizi tu. Kwa namna ambavyo una She Clement Mzize Waridi ameshapona. Dickson Job ameshapona. Young Africans iko full package. Tukutane dakika 90 uwanjani. Yeah.
Kuna matukio mengine ambayo yalitokea, lakini nikukumbushe pia nyie ni saa 5, lakini kuna wale wa saa 7 mchana. Jua la saa 7 mchana unalijua?
Hey.
Jua fulani la wakia kwenye utosi.
Saa 7 mchana ni pambano la utangulizi. Lakini inapofika mida ya wakubwa, lazima wakubwa wafanye kazi yao. Mtoto lazima asubuhi achezecheze, ikifika mchana alale. Kwa hiyo jana mashabiki wa Simba na viongozi wao walilala show ya watoto, lakini imefika usiku wa watu wazito, watu wakubwa, watu wenye akili zao. Angalia ni watu gani wamefuatilia. President anatambulisha ni watu kiasi gani? Takriban watu milioni 10 na kitu walikuwa wanashuhudia jana.
What a player.
What a player. Sasa yale ndo mambo ya watu wakubwa, yale ndo mambo ya watu ambao wameendelea, yale ndo mambo ya watu ambao kweli unasema kweli hawa watu wako serious in football.
Huku kwa Ibrahim Doumbia ambaye ametambulishwa saa 7 mchana, ni kinara wa magoli kwa upande wa Mali kule ligi kuu ya Mali.
Hakuna mchezaji mule,
Sio kweli.
niamini mimi,
Ametoka Jigui huko huko kwenye taifa hilo hilo.
nisikilize vizuri. Huwezi kuleta mchezaji wa kaliba ile aje akampe challenge Elie Mpanzu. Huwezi kumleta mchezaji wa namna ile aende akamtoe kwenye namba Innocent Aula.
Yule ni mchezaji wa kawaida sana. Taifa la Mali lina wachezaji ambao ni bora waliokwenda Ulaya, mwingine ni mmoja tu aliyekuja huku Tanzania. No doubt. Hawa wengine unaochukua wanacheza ligi ya ndani mule hakuna wachezaji. Kwa hiyo huyu mchezaji waliomleta hatawasaidia kitu chochote, niamini mimi.
Huyu Doumbia.
Wanazidi kuongeza tu hapa Kablichi.
Lakini Captain Kizinga, matumaini ni makubwa, maana ameondoka kuwa kinara wa mabao kule kwenye ligi aliyotoka.
Alikuja mtu alikuwa anaitwa Willy Somba Onana, unamkumbuka?
Namkumbuka vizuri.
Alitoka kwao akiwa na idadi ngapi ya magoli?
MVP kabisa.
Na ni kinara wa mabao. Aliwafaa nini?
Mambo yalikuwa ni magumu.
Alikuja Jean Charles Ahoua, MVP kutoka wapi? Ivory Coast. Aliwasaidia nini?
Aliondoka kuwa mchezaji mfungaji bora wa ligi.
Aliwasaidia nini? Swali ndo linasema.
Alifunga idadi kubwa ya magoli kwa upande wao.
Ndo msaada aliowapa. Alafu wakachukua nini?
Waliondoka patupu.
Maana yake hana msaada wowote.
Ila walienda fainali.
Maana yake hana msaada wowote. Kwenda finali sio kuchukua kombe. Umekwenda finali umechukua nini?
Medali.
Sio kombe. Yaani finali inachezwa kwenye ardhi ya nyumbani alafu imeondoka. Watu wamechukua. Maana yake ni nini? Kwamba hakuna msaada wowote wa kile ulichokifanya. Kwa kwangu mimi kila mtu aimarishe usajili wa timu yake. Sawa? Yes, maona Singida Big Stars wamefanya usajili na nitumie nafasi hii kumpongeza mwanangu sana Hamisi Abdallah. Moja kati ya viungo ambao nimewapigia kelele sana kwamba laiti kama Pamba Jiji wangemtumia Hamisi Abdallah, wakamtumia na Kevin Nashon kwenye mchezo dhidi ya Simba, Simba alikuwa anapasuka goli 3-4. Kwa sababu namfahamu Hamisi Abdallah, moja kati ya kiungo mzuri sana. Kwa hiyo Singida Black Star wamepata mali. Hamisi Abdallah atakwenda kuwasaidia katika eneo la katikati, eneo la kiungo atawasaidia. Kwa hiyo niwapongeze. Timu nyingi zinaendelea kufanya usajili. Tunaona watu wanaleta mpaka wazungu. Muona Singida wameleta mzungu, lete mzungu. Muona bwana, watu wanaendelea kufanya usajili. Azam FC wametoa mtu kutoka Ufaransa. Tunahitaji namna hii. Kikubwa tu tuwaombe bodi ya ligi, wakati vilabu vinafanya usajili na kuwatoa wachezaji katika mataifa mbalimbali, tafadhali mtuandalie waamuzi wazuri ambao watakwenda kutuboreshea na kuzisimamia alama na kuzisimamia sheria 17 za mchezo. Sio, umeelewa?
Na kutakuwepo na video support kwa mujibu wa Rais Wallace Karia ameweka wazi kwamba pengine msimu huu tutakuwa na video support. Yani hii VAR ni baba, yeye anakuwa ni mtoto. Yani kwa maana VAR ina gharama kubwa, hivyo tutatumia hii ndogo ambayo itawezesha kung'amua matukio mengine ambayo mwamuzi hajayatazama kwa uzuri.
Nimeiona na mafunzo pia nimeyasikia. Wamekwenda kufanya mafunzo katika uwanja wa KMC. Sina mashaka na kifaa ambacho kitakuwa kimeandaliwa kama sehemu ya kuwasaidia waamuzi. Sina mashaka. Mashaka yangu ni huyu mwamuzi. Je, mmemzingatia katika kazi yake? Kwa sababu mwamuzi anaweza akafanya maamuzi yake binafsi na isingiliwe. Kwa hiyo kuongezea hivi vifaa, bado sisi tunachohitaji wawaboreshe mambo ambayo watayafanya wao, watumie sheria 17 za mchezo. Yes.
Captain Kizinga, tumalize kwa hili. Kuonekana kwa shabiki wa Simba kwenye tukio kubwa la Young Africans, brandi za Simba zikionekana kwenye tukio kubwa la Young Africans, kwako imekaa vipi? Mna push biashara ya Simba ama kwako umeichukulia kwa taswira gani?
Kwanza nimpongeze sana Engineer Hersi. Sio tu Engineer Hersi, nimpongeze mpaka na Ally Kamwe. Moja kati ya vitu ambavyo mimi navipenda ni kuona ni viongozi ambao wanakuwa sio wabaguzi. Unajua mpira sio vita. Mpira ni furaha, burudani. Alafu sisi na Simba ni watani. Sawa? Kilichofanyika pale ni kudumisha utani wa Simba na Yanga. Nimeona mijadala mingi kwamba Young Africans wamempromoti mdhabuni, no, wamempromoti Betway mwekezaji kwa upande wa Simba.
Betway.
No. Yaani unataka Young Africans imtanie Simba wa namna gani? Sio, umeelewa? Unataka wamtanie Simba wa namna gani? Simba anayetaniwa anatakiwa kuwa full package. Yaani Mbeti yupo, Diadora yupo, Jairuti yupo, Mo yupo.
Yaani ni Simba ambaye yuko full package ndio tunatakiwa kumtania. Sisi hatumtanii Simba nusu. Yaani nikutanie wewe, Mbeti hayupo hapa. Beti wewe hayupo. Sio kweli. Kwa mimi niwapongeze viongozi wa Young Africans. Kwanza kwa kuonyesha kuwapenda na kuwajali mashabiki wote. Kwa sababu viongozi wa Yanga ndio viongozi ambao wanawathamini mashabiki wote. Sawa. Leo hii yule bwana amekuja na njia yake, amekuja na maneno yake, na maneno yale tumeishi nayo wa Tanzania. Amekuja na maneno gani?
What a player.
Na ametuambia tulete nini?
What a player.
Na Hersi kamsikiliza yule bwana, kaona ushauri wa huyu bwana mzuri, ngoja niende nikalete nini?
What a player.
Na katuletea nini?
What a player.
Kwa hiyo jana tumetambulisha nini?
What a player.
Tumetambulisha vitu viwili. Tumewatambulisha mawata player watatu na tumemtambulisha na wata player shabiki. Kudadadeki.
Kwa upande wa jezi ambazo tuliona wachezaji wamezivaa, wanasema kwamba ni jezi zitakazotumika mazoezini. Pengine tukio kubwa kama lile hatukutarajia, lakini vitu tumeviona ni upekee kwa kiwango gani?
Yaani nilijiuliza maswali mengi, kama jezi ya mazoezi ndio ile pale, hayo jezi yenyewe itakuwaje? Na jezi itakuwa wata player.
Na itakuwa what a player.
Na yenyewe itakuwa wata player.
Nikushukuru sana Captain Kizinga.
Asante sana, asante sana.